Wapendwa katika Bwana, ni wakati mwingine tena tunamshukuru Mungu kwa neema na rehema zake ambazo ametujalia. Ametulinda tangu asubuhi, mchana mpaka saa hii ni usiku. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa namna ambavyo ametutunza, ametulinda, ametuokoa na hila mbalimbali za yule mwovu shetani, ametubariki, ametupa baraka mbalimbali katika kazi zetu za siku ya leo, ametuinua, ametuongoza, tumetoka salama na tumerudi salama katika majumba yetu. Basi tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa yote ambayo ametenda kwetu, maana sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu wala sio kwa ujanja wetu, ila ni kwa nguvu za Mungu na ni kwa neema yake na rehema zake ndivyo ambavyo saa hii tumepata hii neema ya kuwa tena hai, ya kuona tena usiku wa leo. Basi tuendelee kumwambia Mungu asante, tuendelee kujikabidhi mikononi mwake, tulale salama, nguvu za Mungu ziwe juu yetu, mwongozo wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi tunapopumzisha hii miili. Roho Mtakatifu aendelee kuoperate katika mioyo yetu, katika nafsi zetu, katika ufahamu wetu, ili tena tuweze kuamka salama tukiwa wazima wa afya na wenye nguvu, na tuendelee kumtumikia Mungu kwa nguvu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru Mungu kwa namna ambavyo umetulinda siku zote za wiki. Baba, tumekuona ukitutetea, ukitupigania, ukituokoa, ukituongoza. Baba, ninasema asante kwa ajili ya baraka ulizoachilia katika kazi za mikono yetu. Tumeona Baba ukitubariki, tumeona Baba ukituongoza. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya neema yako hata katika familia zetu, hata katika malango yetu, hata katika afya zetu. Mungu ni wewe Bwana, umetuwezesha uhai tulio nao, afya tulio nayo, nguvu tulio nayo. Baba, vyote vinatoka kwako. Asante kwa ajili ya hizi baraka Bwana ambazo zinatoka kwako. Nasi tuna kila sababu Mungu ya kusema asante. Tuna kila sababu ya kurudisha sifa, heshima, azama na tukuzo. Mungu ni zako. Pokea Mungu wetu, maana unastahili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi Baba, ninaendelea kuwakabidhi watoto wako katika mikono yako mitakatifu. Naendelea kuomba ulinzi wako ukae juu yao. Naendelea kuomba damu ya Yesu inayonena mema endelee kunena mema na kutamka maneno mazuri juu ya watoto wako na watumishi wako na wajoli wako. Naomba Baba uendelee kuwalinda. Naomba Mungu uendelee kuwaongoza, endelea kuwatamia, endelea Mungu wa rehema kuwategemeza kwa roho wako wepesi, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kuamini, amen. Wapendwa katika Bwana, baraka za Mungu ziwe juu yenu, nguvu za Mungu ziwe pamoja nanyi, mtembee katika pendo la Mungu, mtembee mkiongozwa na Mungu, na amani ya Bwana ipitao amani zote iwe pamoja nanyi siku zote za maisha yenu. Amen.